Karibuni Darajani 1905, sehemu pekee ambayo tunachambua mpira wa Chelsea katika lugha ya Kiswahili. Kati ya siku ambazo ilikuwa lazima nije mbele ya kamera ni leo, kwa sababu tunaenda kucheza mechi moja muhimu sana, mechi ambayo nikisema nijifiche nyuma ya kamera nirekodi audio peke yake nitakuwa siwatii moyo vijana wangu, kwa sababu ni mechi ya muhimu sana, na sisi Chelsea tuna damu ya vita, lazima tusimame mbele, lazima tukapambane na Real Madrid. Nikiangalia hii mechi kwa ukaribu kabisa, inanikumbusha miaka miwili muhimu sana, ambapo nusu fainali tulikutana na Barcelona, mechi ambayo nilijua lazima tukubali matokeo. Lakini cha kushangaza ni kwamba ile mechi ilikuwa ni mechi ya pressure, stress, lakini tukachomoka, tukaenda mpaka fainali. Mwaka wa pili ni 2014, msimu wa kwanza wa Jose Mourinho, muhula wake wa pili, ambapo tulienda nusu fainali dhidi ya Atletico Madrid. Nakumbuka tulidraw naye 1-1 nyumbani kwao. Mourinho akawaambia njoeni Stamford, na kweli dakika za mapema kabisa tukatangulia goli la Fernando Torres. Lakini cha kushangaza ni kwamba kama unavyomjua Jose Mourinho, tukakaa nyuma kulinda goli, wakachomoa, wakatupiga la pili, wakatupiga la tatu, tukatoka nusu fainali. Tokea 2014 hatujawahi kuisikia nusu fainali mpaka msimu wa 2021, ambapo Thomas Tuchel ametupa nafasi tena ya kutetea nafasi ya kwenda fainali na kuchukua kombe la UEFA. Sasa swali kwa wengi ni je, tunaweza kutoboa dhidi ya Madrid? Kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi moja nzuri sana, mechi ya mbinu nyingi. Wale ambao mkupata nafasi ya kusikiliza uchambuzi, hii mechi niliichambua, sema tulishindwa kuiweka YouTube kwa sababu tulihofia inaweza ikafungiwa. Nikaiposti kwenye Instagram page yangu, nitawawekea hapo mtaiona. Pateni nafasi ya kufuatilia kwa sababu nilichambua vitu muhimu ambavyo vingeisaidia Chelsea kumpiga Real Madrid, na Thomas Tuchel alitembea mule mule. Ndio maana unaona Madrid alipotea akawa hana mwelekeo. Kitu ambacho nilikiongea kikuu ni kwamba kiungo cha Real Madrid ndio kiungo ambacho kina uzoefu mwingi sana kwenye mpira. Ni watu ambao wanategemeana sana na ndio moyo wa pointi tatu za Real Madrid. Nikasema endapo Tuchel akiweza kuvuruga kile kiungo, Madrid wakashindwa kucheza mpira wao, maana yake ni kwamba lazima wakubali matokeo, na ndivyo jinsi alivyoenda. N'Golo Kante akaingia kwenye kiungo, popote aliposhika mpira Toni Kroos, Kante yupo, popote aliposhika mpira Casemiro, Kante yupo, na bado kwenye kushambulia ile injini ilikuwepo. Kwa hiyo kiungo kilipotea, kiungo kikashindwa kuunganisha mabeki pamoja na washambuliaji. Mwisho wa siku Madrid ikapotea, ikabakia sisi kumpiga nyingi, ila tulishindwa kuitumia hiyo nafasi kwa sababu ya striker kama Timo Werner. Naomba nisimponde sana kwa sababu nitabidi nimtegemee kwenye mechi ya Real Madrid, lakini alituangusha sana, kosa goli moja la wazi kabisa. Kwa hiyo tunaenda mechi ya pili, mechi ambayo inaweza ikatupa nafasi ya kwenda fainali. Kwa jinsi inavyoonekana kwa muonekano, watu wengi wanajua Chelsea lazima atolewe kwa sababu ya uzoefu wa Real Madrid, na kwa mtu yote anayejua mpira lazima akubaliane na hilo jambo, kwa sababu Madrid anavyoingia katika mechi kama hizi, kwa uzoefu wa wachezaji ambao anao, hata kocha mbinu zikiishia njiani, wenyewe tu wanaweza wakajipeleka mbele. Swali ni je, tunawezaje kumpiga Real Madrid? Kama nilivyochambua mechi ya hapo awali kwenye Instagram yangu, tunabidi twende kwa staili ile ile. Moyo wa Real Madrid ni kwenye kiungo, lakini Madrid ikiwa imekabwa sana kwenye kiungo, wanapenda kutumia winga za pembeni, ambapo fullback zake zinapanda sana. Kwa hiyo unakuta kiungo anahamisha mpira kwa Mendy au anapeleka kwa Valverde, alafu anasaidiana na mawinga. Sasa mechi ya kwanza Valverde na Mendy hawakuwepo, kwa hiyo walishindwa kwenda back four, na kwa sababu inaonyesha kwamba wamepona, kwa hiyo wamesafiri kuja kwenye mechi ya Chelsea pale London, wanaweza wakacheza. Na wakicheza hawa watu, maana yake ni kwamba sio kwenye kiungo tu itabidi tubane, Itabidi tubane na pembeni. Sasa pembeni tunabanaje? Ndivyo jinsi nataka nielezee sasa. Tunaenda na back 3 kama kawaida, ambapo back 3 yetu itakuwa na Christensen, Toni Rudiger pamoja na Thiago Silva. Fullback au wingback ya kulia na kushoto lazima ataenda Ben Chilwell, lazima ataenda Azpilicueta. Alafu kwenye kiungo atakaa Kante na Jorginho kwa sababu Kovacic hayupo. Naomba nisiongelee mbele kwanza. Huku nyuma, game iliyopita ya Madrid na Chelsea walichokifanya ni kwamba Azpilicueta alienda kumkaba Marcelo, alafu Vinicius alikabwa na Andre Christensen. Huku upande mwingine ulikuwa ni hivyo hivyo, Pulisic alisogea mpaka kwa Carvajal, mwingine akasogea pembeni, ambapo wale jamaa walicheza na Modric upande wa kulia, ambapo Modric akafunikwa na Antonio Rudiger. Kwa hiyo wakajikuta kwamba kulia na kushoto hawawezi kupita. Walivyokuja kwenye kiungo, Kante akawamaliza kwa 100%, wakapoteana. Sasa unapokuwa na mtu kama Mendy, Mendy ana kasi, Mendy ana nguvu, alafu amecheza kwa muda mrefu, kwa hiyo mwili wake upo active kwenye kushambulia. Mipira ikienda pembeni, Azpilicueta lazima ahakikishe kwa nguvu aweze kumachi na Mendy. Akikosea akazidiwa nguvu na Mendy, maana yake ile winga ya pembeni lazima itapotea. Na ile winga ikipotea, kule ndo atakapopitia, kwa sababu Hazard lazima akaitafute ule upande, anajua Azpilicueta akimbii. Kwa hiyo lazima Azpilicueta ahakikishe yeye na Mendy waende physical, asimwache Mendy mita hata moja mbali, kwa sababu Mendy ana kasi, anaweza akampiga chenga. Kwa hiyo Mendy anapokuja na mpira, Azpilicueta lazima akae naye karibu. Alafu akikaa Hazard, akikaa Vinicius, Christensen yupo upande wa winga pembeni hivyo hivyo. Na kingine, Azpilicueta kuanza itatusaidia kwenye mipira ya faulo. Sergio Ramos atakuwepo uwanjani, kwa hiyo watategemea sana mipira ya faulo, cross nyingi, kona nyingi. Kwa hiyo mtu kama Ramos anaweza akapiga kichwa. Kuwa na Azpilicueta na wale wengine ambao nimewataja nyuma inatuongezea uwepo wa watu warefu ambao wana uwezo wa kuokoa mipira ya juu. Kwa hiyo hawa fullback wetu au wingback wetu wakiweza kuwafunika fullback ya Madrid wakae karibu, manake wale jamaa watabidi waende nguvu kwa nguvu, ambapo Azpilicueta yuko vizuri, Ben Chilwell naye nahisi atajitahidi vizuri kabisa. Kwa hiyo akifanya vile itawabidi warudi tena kwenye kiungo. Kante akifanya kama alichokifanya mechi ya kwanza, manake kiungo kitapotea pia. Tuta balance. Tukisha balance ni sisi kuwamaliza wao. Ila tukikosea Mendy akamzidi nguvu Azpilicueta, au akakosea Azpilicueta akashindwa kumfunika Mendy haraka, akampa nafasi ya Mendy kudribble au kumpiga chenga, mechi itakuwa ngumu sana. Sasa ni njia gani ambayo tucheze mpira wa aina gani? Mpira wa kucheza nao hao jamaa, dakika 20 mpaka 25 za mwanzo inatakiwa Chelsea wakimbie kama nguruwe pori. Yaani kukimbia kuhakikisha kwamba lazima tutafute goli la mapema ili tupate cha kulinda. Kwa sababu tukisema tukae na mpira tulinde draw ya 1-1, Madrid ni timu zoefu, inaweza ikajipigia mpira wowote hata wa bahati mbaya ukashangaa nyavu zimetingishika. Unaona game ya kwanza Benzema alifunga goli ambalo halina move, halina assist, ila wakafunga. Hiyo ndio jinsi Madrid ilivyo. Kwa hiyo njia pekee lazima tumtangulie goli la mapema. Cha pili, tukianza kwa kasi tunamfanya Madrid kukaa nyuma. Madrid anapokaa nyuma wanashindwa kutengeneza movement ya mpira, wanakuwa wanacheza kwa uoga. Ile kitu itatusaidia sisi hapa kuzidi kutupa muda wa kwenda mbele. Kwa hiyo watakavyokuwa wanakaa nyuma watashindwa kutengeneza mashambulizi, muda unazidi kwenda mpaka zikifika dakika fulani amazing, tusipowafunga basi tunaweka basi. Hivyo ndio jinsi mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu. Swali lililobakia ni kwamba tunawashambuliaje? Unapokuwa na mtu kama Sergio Ramos, ni mtu ambaye anapenda kwenda physical. Anapopewa striker, anapopewa mshambuliaji, anataka aende naye mwili kwa mwili ili aweze kumfrustrate kimpira. Kwa hiyo jinsi ya kucheza na Sergio Ramos Njia pekee ni kwenda na false nine, kwenda na striker ambaye hatokaa karibu yake, kwenda na striker ambaye atakuwa anatokea popote. Huo ndio mpira, jinsi ya kucheza na watu kama hawa. Kwa hiyo mtu gani ambaye anafaa pale mbele? Ingekuwa ni mimi, ningeenda na Pulisic, Mount pamoja na Hakim Ziyech. Kwa nini nasema hivyo? Ziyech pamoja na Pulisic na Mount wanaweza wakarotate pale mbele. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Sergio Ramos atakosa mtu wa kumkaba, au nisipoenda na Ziyech basi naweza nikaenda na mtu kama Kai Havertz. Havertz naye ana mchezo wa kuja kwenye kiungo, kwa hiyo anaweza akamvuta Ramos mpaka kwenye kiungo, alafu anaweza akasaidia kuhama upande kumchezesha Pulisic au Mount, jinsi mimi ninavyohisi. Ila tukisema twende na striker ambaye amekamilika kama Tammy Abraham au Olivier Giroud, game itakuwa ngumu sana. Ramos lazima atampoteza kabisa. Na pia tukienda na Timo Werner, nayo iko vizuri sana. Shida ya Timo Werner ni mchezaji wa aina moja, anatokea pembeni, anacheza na nafasi. Unavyocheza na timu kama Madrid yenye Sergio Ramos, ni ngumu kuzitafuta hizo nafasi, kwa sababu anaweza akawapanga mabeki wake. Alafu unavyokuwa na mtu kama Mendy, kama akiwepo Baba Valverde naye akacheza, sababu Carvajal ameumia na Varane, ni rahisi sana kukimbizana na wachezaji kama akina Timo Werner. Angalia game ya Liverpool au akina Ramos walichowafanyia kwenye game ya UEFA, walichowafanyia, ilikuwa rahisi kuwakaba Liverpool, lakini anatakiwa wakae watu mbele wenye akili nyingi. Mtu kama Havertz, mtu kama Ziyech ni wachezaji wanaotumia akili nyingi kuliko kukimbia kwenye nafasi, na watu wenye akili nyingi ndio wanaweza kucheza na mtu kama Sergio Ramos, ambapo akikutafuta unamkimbia, akija kwa nguvu unampiga chenga, unakuwa mwepesi, rahisi kumpatia kadi. Mimi ndo navyoona jinsi mpira unabidi twende kwa staili hiyo. Swali ni je, tutashinda? Na uhakika tutashinda. Tutashinda ngapi? Naamini tunaenda kushinda 1-0. Lazima tuwatie kimoko, tulinde goli na mpira uishe, twende fainali dhidi ya Manchester City. One love Chelsea,